Naam, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani? Ikiwa ni siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo ni kubwa kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania, na ripoti niliyonayo leo ni kutokea ndani ya Young Africans ambao wameanza rasmi safari ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi kusaka hatua ya robo final CAF Champions League 2023-2024. Mechi ya kwanza mbele ya CR Belouizdad kutoka pale Algeria, Young Africans wanaangukia kichapo cha bao 3-0 licha ya kucheza vizuri, licha ya kumiliki mpira kwa zaidi ya 50%, lakini mwisho wa siku CR Belouizdad wanapata nafasi na kuzitumia huku akizuia mashambulizi yote ya Young Africans ambayo yalionekana kuleta hatari kwenye lango lao. Mara baada ya mtanange kutamatika, mchambuzi wa soka nchini Tanzania anafahamika kwa jina la Farhan Kiham JR binafsi amekubali kiwango cha Pacome Zouzoua, kiungo wa Young Africans. Anasema kwamba kwa namna ambavyo Pacome amecheza mbele ya CR Belouizdad ni ishara kwa Yanga kwamba inabidi watumie jitihada za kutosha kumbakiza mwamba ndani ya klabu hiyo, kwa sababu amekuwa na mwendelezo mzuri sana tokea alivyoingia katika kikosi cha Young Africans. Maana yake ni kwamba zipo klabu ambazo zitakuwa zinamwangalia mwamba huyu zikitaka kumsajili ili tu akatoe huduma ambayo anaitoa Jangwani kwao, kwa sababu kiwango chake kinaonyesha kwamba ni top class player. He can play any place in Africa and outside the Africa. Hapo nimetumia na kimombo ili kuonesha msisitizo, lakini ninachomaanisha ni kwamba anaweza kucheza ndani ya Afrika na hata nje ya bara la Afrika. Kama Young Africans watapata mshambuliaji mzuri, Pacome akishirikiana na Max akishirikiana na Aziz Ki, huku nyuma yupo Mudathir Yahya, bana, basi Young Africans wanaweza wakawa wanashinda mechi nyingi sana za kimataifa. Lakini kwa hivi sasa mfano mzuri mbele ya CR Belouizdad, Young Africans walionekana kukosekana kwa clinical finisher, mtu ambaye anaweza akasimama kama mshambuliaji asilia na kutupia mabao kwenye kamba za CR Belouizdad. Ukiangalia Kennedy Musonda, shughuli hiyo hakuiweza, akaingia Clement Mzize kwa kushirikiana na Musonda, lakini bado nyavu zikawa ni ngumu kutikisika kwa upande wa CR Belouizdad, na mpaka dakika 90 zinatamatika ubao ukawa unasoma ni 3-0. Kituo kinachofuata kwa Young Africans ni dhidi ya Al Ahly. Hawa ni mabingwa watetezi wa klabu bingwa barani Afrika, wanakuja kwa Mkapa Tanzania kutupa karata yao nyingine dhidi ya mabingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Ni mpira wa kufa mtu, tusubiri dakika 90 tuone itakuwaje. Je, Young Africans Sports Club watatoboa ama watachezea nyingi kama ilivyokuwa kwa CR Belouizdad?